Msikilize huyo hapa juu kwa umakini sana anachoongea.
Kufunga ndoa kanisani tumeingiziwa taratibu za kipagani tu, lakini kwenye Biblia hakuna ndoa kanisani.
It is just that was what made but in the church.
Nionyeshe Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
Show me in the Bible.
Nakwambia mimi kama prophet, hakuna ndoa iliyofungwa kanisani, ni upagani tu ulioingizwa hapo katikati kwenye yaliyoitwa makanisa ya kwanza.
I'm in that it is just paganism that was put in.
Nenda kapembue Biblia yako, utaona mahali ambapo hapo nasema sasa wanachukua pete, vaa pete, pete. Pete inatajwa wafalme ndio walikuwa wanavaa na baadhi ya watawala. Haya, kwenye Biblia pete iko wapi? Adamu na Hawa wanafunga ndoa bustanini, walipewa pete na Mungu, walipewa cheti. Lakini ndoa kwanza ni ridhaa ya binti kumkubali mwanaume.
It is consent of a,
Wazazi wanashirikishwa na wazazi wanamuuliza binti, huyu mtu unamkubali?
and if ask a lady, this man, everything, if she says agree, then process comes in.
Utaishi naye? Utaenda naye? Akisema ndio nakubali, ndio michakato ya mahali inakuja. Mahali sio kuuza mtu, mahali ni zawadi.
Selling a man.
Tunashukuru kwa malezi, mmemzaa, mmemlea, mmemsomesha, mmemlisha, mmemvisha, tunashukuru.
We but to her, you have nurtured her, you have took her good, you fed her till she's grown. We are thankful.
Unatoa ile mahali, shukrani.
You give thanksgiving.
Inaweza kawa ni ng'ombe, inaweza kawa ni mbuzi, inaweza kawa kondoo, inaweza kawa ni fedha, inaweza kawa ni dhahabu, inaweza kawa ni nguo, inaweza kawa ni shamba, inaweza kawa majembe ya kulimia.
Can be a cow, can be goat, can be lamb, can be money, can be the aunt, uncle, father, story.
Atapewa shangazi, bibi, mjomba, ni mahali, baba, mama, ni mahali. Ikishatolewa ile kibibilia, huyo mwanamke ni mali ya huyo mwanaume.
That woman is
Kwa hiyo vijana wangu wa WRM nisikilizeni, vijana wa kiume, baba anatoa tangazo, nabii mkuu, chief prophet, askofu mkuu wa WRC, ukishatoa posa ukakubalika, ukatoa na mahali, njoo unione, huyo ni mke wako.
so my youth of
Kanisa huwa linakuwaga ni mashahidi tu, hawana haki yoyote ya kuzuia wewe usikae na mke wako. Hii kujificha ficha hii, nasubiri mpaka nifunge ndoa kanisani mwezi wa 11 najipanga, lakini mahali nishatoa. Alafu baadaye mnajificha ficha kama mnaibaiba eti watatuona. Mwisho wa siku kitumbo ndii, unaona mtu anatembea huko hivi kanisa. Kwa nini? Nisikilize, ukishatoa posa imeweka na mahali umetoa, huyo ni mke wako, njoo unione, nitakuruhusu, ikiwezekana nitawabariki hapo ofisini, mwende mkaishi.
Jambo ambalo unatakiwa ulielewe ni kwamba kufunga ndoa kanisani sio upagani. Kufunga ndoa kanisani sio upagani. Hilo ni lazima ulielewe. Kwa nini tunafunga ndoa kanisani? Unajua ndoa zipo za aina mbalimbali. Kufunga ndoa kupo kwa aina mbalimbali. Wapo watu wanaofunga ndoa kanisani, lakini pia wapo watu wanaofunga ndoa za kimila, ndoa za kimizimu. Sasa unapofunga ndoa kanisani ni moja ya alama nzuri sana na baraka, manake unaujuza umma, lakini pia unaonyesha unyenyekevu mbele za Mungu kwamba mahusiano haya au ndoa hii ambayo nimeianza, nahitaji msaada wa Mungu atembee pamoja nami na baraka zake ziambatane pamoja nami katika safari yangu ya ndoa. Unapofungia ndoa kanisani, manake unaomba msaada kwa Mungu wa madhabahu hiyo akusaidie kwamba atangulie katika ndoa yako, abariki ndoa yako, alete nini? Tunasema alete baraka nyingi, alete mafanikio mengi, alete ulinzi mkubwa katika ndoa. Lakini pia ukiona mtu anafunga ndoa, ndoa anafunga, anaita mababu, anafunga ndoa za kimila, anaita machifu, mamwene, wanafunga ndoa pale, wakuu wa mji wanaolinda ile miji kishirikina, alafu ndo wanawaita pale, wanamwaga mapombe, wanakunywa mapombe, wanafunga ndoa ya kimila. Sasa unapoona mtu anafunga ndoa za kimila, manake ni kwamba mtu huyo anaomba msaada kwenye roho za mizimu zitangulie kwenye ndoa yake. Anaomba msaada kwenye roho za kichawi zitangulie kwenye ndoa yake. Kwa hiyo unapoona mtu anaomba anafanya ndoa au anafunga ndoa za kimizimu, manake mtu huyo anaomba msaada kwa Mungu wa madhabahu hiyo. Lakini mtu anayefunga ndoa kanisani ni alama ya kupata baraka, ni alama ya kumtanguliza Mungu katika ndoa yake. Kwa hiyo kufunga ndoa kanisani sio suala la kimizimu. Kufunga ndoa kanisani sio suala la kipagani. Kufunga ndoa kanisani sio taratibu au tamaduni za kale au taratibu fulani hivi ambazo hazina maana. Unapopata nafasi ya kupata mwenzi wako, unapopata nafasi umepata mchumba, hakikisha unafunga ndoa Madhabahuni, unafunga ndoa kanisani, ni alama ya baraka sana, lakini pia ni alama kwamba unamtanguliza Mungu atangulie kwenye hiyo ndoa yako, ili alete baraka, alete ushindi, alete ustawi na maongezeko makubwa katika ndoa yako. Kwa hiyo sio kila unachokutana nacho mtandaoni ukipokee hivyo hivyo, ukimeze hivyo hivyo, utembee nacho. Ni muhimu sana ukaelewa hilo na Mungu atakusaidia.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.